Inshallah kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na sasa tuingia katika dauri ya pili ambayo ni wadhi. Binadamu kama alivyosema Mtume, inna alquluba la tasdau kama yasdau alhadid. Tumesema hizi nyoyo kufanya kutu kama inavyofanya kutu chuma. Mtume akamaliza, fa inna jalaaha dhikrullah, hakika kuondosha kutu ni kumtaja Mwenyezi Mungu na kumkumbuka Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ni wakati wa wadhi leo, inshallah tutazungumziwa na Ustadhi Abdallah ambaye labda ni mashuhuri kwenu, kadhalika Ustadhi Abdallah ambaye ni wa Kipini. Leo wamekusanyika Ubadila kama wale waliopokea Aziza wamekusanyika na wale wamepokea kumsaidia Mtume kumtoa Maka walikusanyika Ubadila, na leo katika wadhi tutasikia kalma kwao. Baadaye Ustadh Maalim Fadhil yeye atahitimisha makamu kama haya, na tutabakiwa na zafa saa 10 pamoja na ziara. Baadaye inshallah kesho tutakuwa ndio maulidi ya Kiongwe, kesho kutwa Kibaoni, na kila walimu ambao hawajazungumza inshallah mwelewe kwamba Kiongwe ni yenu na Kibaoni ni yenu. Wale walimu kama unajua mimi sijazungumza, basi inshallah utazungumza Kiongwe, na kama kuzungumza Kiongwe utazungumza Kibaoni. Walimu watatu kule, walimu watatu, kuna walimu sita ambao kwamba watakaojiandaa inshallah kuzungumza. Kwa hivyo Ustadh Abdallah inshallah utakuwa ni mukaddima, kisha Ustadh Abdallah na Sheikh letu Maalim Fadhil atahitimisha makamu inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum assalam.
Alhamdulillah.